64, una matarajio gani kwa kocha anayekuja katika kinani chenu?
Brandi ya Satoria kama kawaida.
Mimi nishatoa
Brandi ya Satoria kama kawaida, karibu
advice kwa uongozi wangu, mwalimu anayekuja wasituletee mwalimu wa kutuchezea total au collective football, watuletee mwalimu ambaye anacheza objective football, kwa sababu tumeona mfano wa Robertinho, mwalimu anayefundisha direct football, anatumia total football, anatumia technique nyingi. Huwezi kushindana na National Al Ahly, huwezi kushindana na Wydad Casablanca, experience ni Tunis, Mamelodi Sundowns, eti uweze kuwafunga kwa kutumia mpira wa total football. Mpira sasa hivi umepitwa na wakati. Vilabu vyote muangalie, viangalieni vilabu vyote vinavyotesa katika kuchukua haya makombe vinacheza mpira wa aina gani? Sawa. Kwa hiyo wenzetu wamewekeza kwenye wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, wachezaji wamenunuliwa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo ili uweze kuzifunga hizi timu unatakiwa uwe na mwalimu ambaye mwenye mbinu nyingi, sawa. Unawafunga kwa kutumia technique, neno technical awareness. Uwe na wachezaji ambao wanaweza wakachukua techniques za mwalimu, mwalimu awe bora kimbinu na wachezaji wawe bora katika kuzipokea zile mbinu na kwenda kuzitumia zile mbinu ndani ya kiwanja, ndio unaweza ukafanya nini, ukashindana nao hao jamaa. Lakini kushindana nao kwa kutumia mpira wa total football tunadanganyana. Na mfano tumeuona mwaka jana tumecheza na Wydad kwa ushindani mkubwa, kikosi chao kilikuwa cha bilioni karibuni 57, lakini Simba kikosi chetu hata bilioni 10 hakifiki. Lakini mwisho wa siku tumewafunga 1-0, wakaenda wakatufunga 1-0, uwanja ukageuka msikiti, tukaenda nao kwenye matuta wakatufunga kwa kutumia mikwaju ya penalti. Kwa hiyo mimi nina matumaini makubwa kutokana na uongozi wangu haujawahi kufeli katika kuleta mwalimu, na usia tunaowapa wanaofuatilia mashabiki wao, wanaotufuatilia wasemaji wadogo wadogo tunaosemea hii timu sasa katika matawi. Kwa hiyo moja kwa moja naona uongozi watatuletea mwalimu ambaye anafanyia anafaa, kwa sababu tetesi za mwalimu kuna Benchikha ambaye ashawahi kucheza fainali ya klabu bingwa, ameshacheza nusu fainali ya klabu bingwa, kashacheza fainali na akachukua ile taji la nini la kombe la shirikisho mwaka jana. Kwa hiyo moja kwa moja umeona the way alivyokuja hapa akacheza na Yanga, kacheza kwa kutumia tekniki nyingi, umeelewa bwana, na akaweza kupata matokeo ya 2-1 yaliyombeba yakaenda yakampa nini, akampa taji la klabu bingwa. Florent Ibenge naye ni tetesi, sawa, ingawa it is not official, lakini vile vile ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kucheza sawa kwa mbinu nyingi. Angalia the way alivyocheza mwaka jana makundi, ametolewa hakufuzu, lakini angalia akamaliza na point 10. Amewafunga National Al Ahly, amewafunga, ametoa sare na Wydad na Mamelodi Sundowns, na vile vile amewafunga Coton Sport nje ndani. Kwa moja kwa moja unaona ni mwalimu naye anatumia tekniki nyingi na mbinu nyingi. Kuwadhibiti Mamelodi Sundowns nyumbani kwake kwa kufunga goli moja sio kitu cha mchezo. Umeelewa? Na kuwafunga National Al Ahly vile vile sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo moja kwa moja naona hata Florent Ibenge ni mwalimu mzuri. Steven Van der Broek vile vile ni miongoni mwa tetesi, lakini mwangalie Steven Van der Broek amekuja amehudumu kwenye Simba, anaijua Simba vizuri, anajua matakwa ya Simba, na vile vile alipeleka Simba kwenye makundi kwa ushindani mkubwa, anatumia tekniki nyingi, anatafuta matokeo, ana defense na anaweza sawa kuipeleka timu katika nchi ya watu. Kwa hiyo kupitia tetesi hizi basi mimi naona kabisa tunaweza tukawa na mwalimu bora atakayeletwa na uongozi wangu, kwa sababu uongozi wangu haujawahi kukosea. Kwa na imani kubwa mwalimu atakayekuja atakuwa ni mwalimu mkubwa, ni mwalimu ambaye atakupeleka katika nini ushindani mkubwa.
Naona tetesi mtaani wananili wapinzani wenu wanawanyanyasa kuhusu bango la 4G walilolitengeneza. Sasa wametengeneza, licha tu ya kutengeneza wakaweka na wachezaji, listi ya wachezaji wao. Unalizungumziaje hili jambo?
Kisheria, kama utaenda kwenye sheria, unaelewa eh? Kisheria wako sahihi, unaelewa, ingawa kuna vyombo vya habari vingine, kuna baadhi ya wachambuzi wengine wanadai yale maudhui tayari tushawauzia Azam. Azam sisi hatujaingia nao mkataba kwamba eti yale maudhui yetu sawa ya mechi zetu sawa yatumike tena kibiashara, kwa sababu walioweka lile bango ni watu wa Outdoor. Umeelewa? Bora lile bango wangekuwa wameweka watu wa Azam, lakini ni Outdoor ndio walioweka yale mabango. Kwa hiyo moja kwa moja yale mabango wanayatumia katika kujitangaza wao kibiashara. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba hii kisheria haina nini, haiko sawa. Sisi hatuna ugomvi na Yanga. Yanga ni mtani wetu, ule ni utani, ule ndio utani wa jadi. Sawa, na wewe mwana Simba ukirespond positive, negative lake utaonekana kama ndio utazidi kuwapa kichwa. Kabisa kisheria wako sahihi, ila kiutani wa jadi wako sahihi, huu ndio utani. Umeelewa? Sasa mwana Simba wewe, kwa sababu lengo la Yanga ni kututoa sisi mchezoni. Umeelewa eh?
Alafu Yanga ni timu ndogo, umeelewa eh? Na ndio maana inajibrandi kupitia nini? Kupitia Simba, kwa sababu wewe huwezi ukawa ukatumia nguvu kubwa sana katika kujibrandi. Simba ni timu ambayo imeshafanya nini? Inajibrandi kwa kupitia nini? Kupitia mashindano. Sawa, mashindano tunaocheza, lakini hatujibrandi kupitia mambo madogo madogo kama haya. Kwa hiyo wana Simba, msitolewe mchezoni. Wewe ukiiona fly, cheka, angalia, nenda endelea na mambo yako, focus katika kuisupport nini timu yako, focus kuelekea tarehe 25. Tuachane navyo vitu vyote vilivyojitokeza hivi. Yani forget about nini? About them. Just focus on what? On our match we should with ASEC Mimosas. Yani hili ndio la muhimu. Hata viongozi achaneni na haya maswala. Haina haja cha kwenda mahakamani, si kwenda wapi, kwenda wapi. Si kwanza hatuna njaa ya milioni 50, milioni 60 hizi. Hii ni kutoana mchezoni. Sisi tu focus kwa sababu wao target yao ni magumi. Umeelewa? Washamaliza. Sisi target yetu ni nusu finali. Sisi tuna target kubwa. Umeelewa bwana? Kwa hiyo moja kwa moja sisi ni klabu kubwa. Tuchukulie kwamba wao wanataka kujibrand kupitia sisi. Tuache wajibrand kupitia sisi. Timu yao ni ndogo. Wewe mwenyewe umeona sisi viongozi wetu wanakutana na marais wa CAF, marais wa FIFA, lakini wao bado wanahangaika na masupu, wanahangaika na mabango. Kwa hiyo hii timu yao brand yao ni ndogo tu. Kwa hiyo mwana Simba, wewe achana nao, viongozi achana nao, umeelewa bwana? Hata ukizisikia propaganda kwenye media huko achana nazo. Yaani tufocus kuelekea tarehe 20 na ngapi? Tarehe 25. Yaani ili tuweze kutimiza azma yetu.
Oh,
Kwa masuala ya mabango, forget about them.
unakubaliana nao sio kuhusu hilo bango?
Mimi nimekubaliana nao, ndio utani wa jadi. Yaani wewe ukiwapinga sasa ndio unazidi kuwapandisha. Sasa ili wasiendelee na ujinga ujinga wao, si tunaashumu wao ni timu ndogo, wanataka kujibrandi kutumia sisi. Umeelewa? Na njaa. Na mtu mwenye njaa hujua anatafuta hela kupitia njia yoyote. Kwa hiyo watu watafute vipato kwa sababu tajiri wao, sisi tuna tajiri. Sasa tajiri mkubwa East Africa, tajiri namba 1. Umeelewa? Wao wana tajiri hata kwenye kumi bora ya Tanzania hayupo. Kwa hiyo wana njaa, wanatafuta hela za kuendesha klabu yao. Kwa hiyo sisi tuachane nao kwa sababu si wataingiza chochote pale. Watamlipa nini Pacome Zouzoua? Watamlipa nini Aziz Ki? Kwa hiyo all in all mimi naona wana njaa tu. Naona bwana wanatafuta jina, wanatafuta kiki kupitia Simba Sports Club. Kwa sababu haiwezekani ukachukua logo ya Simba, umeelewa, na wachezaji wa Simba ukaweka kwenye matangazo yako ya kibiashara. Kwa hiyo moja kwa moja wameona wakitumia wachezaji wao watu watakuwa wadili na nini na yale mabango. Sasa ili watu wadili na yale matangazo yao, lazima waihusishe Simba Sports Club, yani brand kubwa, timu namba 7 barani Afrika, na sasa hivi inaelekea kwenye utatu mtakatifu barani Afrika kwenye renki. Kwa hiyo moja kwa moja mimi naona wanatafuta kiki kupitia sisi. Yaani wewe uwezo ukatafuta kiki kupitia msemaji mdogo mdogo, lazima utatafuta kiki kupitia GB 64. Yaani kuanzia wasemaji wao wanatafuta kiki kupitia nini? Kupitia sisi. Mfano mkubwa mwenyewe si umeona? Hadi wasemaji wao wengine wanakuja mpaka hapa tawini. Aje atoe, aje kukutana na GB 64, aje kukutana na logo za Simba hizi, ndio aweze kuwa nini promoted ili aweze kukua. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa, yani kila kitu cha Simba. Simba siku zote ni watu wa kukuza CV. Kwa hiyo tunakuza CV ya Yanga. Umeelewa? Lakini sisi kama sisi tushakuza CV za watu wengi. Mwangalie Babla sasa hivi yuko CAF anafanya kazi CAF, anafanya kazi FIFA. Mwangalie Try Again anafanya kazi za FIFA online. Umeelewa? Angalia wachezaji wetu walivyokuwa wakubwa. Tushamuuza Miquissone kwenda National Ahly, tushamuuza Chama kwenda Berkane. Kibeni sasa hivi hata tukiamua kula hela tunakula hela. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo inakuza CV za watu. Kwa hiyo hata wao wanataka wakue kupitia Simba, waache wakue. No problem, no doubt. GB 64 unayemzungumzia Mr. Teacher so huyu sasa hivi. Hii yote kupitia nini? Kupitia nini? Kupitia Simba. Kwa Simba ni timu ambayo inakuza nini? Inakuza vitu.
Kwa hiyo una maana kwamba timu ya Yanga wapinzani wenu wanatumia brand yenu kuikuza brand yao?
Kuikuza brand yao. That's all. Sasa wewe jiulize, kwa nini wasichukue matokeo ya EF? Matokeo walioifunga Geita, matokeo walioifunga Azam wakatengeneza mabango. Kwa nini waisubirie Simba? Kwani tano wameifunga Simba? So angechukua hata na KMC. Lakini je, ukitengeneza bango kupitia KMC, utaonekana? Lazima uitumie brand kubwa ya Simba kwa sababu Simba sasa all over the world. Hebu fikiria mtu wa WhatsApp, mmiliki wa WhatsApp yuko Marekani.
Lakini ameitafuta Simba.
Tunabandika glasi
Umeelewa? Simba imekuwa klabu ya kwanza. Ingawa kuna kijiklabu kimoja kidogo kidogo nacho kinadai wao ndo wa kwanza hivi. Lakini wa kwanza anaulizwa una watu wangapi, una followers wangapi? Simba tumezindua jana tu WhatsApp channel, lakini tayari jana mpaka jana ile saa 3 usiku kuna watu 168,000.
masafi. Tunabandika
Umeelewa?
100,000?
Na 68,000. Yaani jana hivi asubuhi sasa hivi ingia watu wanaenda kwenye 300,000 na. Kwa hiyo hii ina uhakika mpaka ikipitisha wiki lazima itakuwa zaidi ya watu 1,100,000.50. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa Simba ina ukubwa gani. Mimi sasa hivi kwenye simu yangu nina namba za watu kutoka Canada, na namba za watu kutoka Netherlands, Marekani, si wapi. Wote wananipigia simu na wasiliana nao. Umeelewa bwana? Kupitia nini? Kwa ajili ya kutaka mambo ya Simba, niwape habari za Simba. Na habari za Simba sasa hivi all over the world zimekuwa displayed. Kwa hiyo wewe unapokuja Simba lazima uwe displayed. Kwa hiyo Yanga imetaka kuwa displayed na Simba, that's why wanatumia jina la Simba, wanatengeneza mabango ili waweze kujiplan. Hiyo no doubt. Ukitaka kujua ukubwa wa Simba, angalia hii African Football League. Umeelewa? Kwanza mashindano yenyewe yale. Source yale mashindano ni wapi? Source yale mashindano ni Babla. Ile ni Super Cup. Umeelewa? Yaani Super Cup mfano wake ulitokea wapi? Umetokea hapa Simba. Simba ndo tulianza kuanzisha hapa. Sawa, yale mashindano yakaenda Ulaya yakashindikana. FIFA wakarudisha nini Afrika CAF, CAF ndo akabadilisha jina wakaita African Football League. Hapo angalia kwa nini CAF waamue na FIFA haya mashindano yafunguliwe kati ya National Al Ahly na Simba. Yaani timu kubwa mbili ambazo zimekuwa well branded, sawa, katika masuala ya kimitandao na katika masuala nini ya kiushabiki wa mpira. Umeelewa? Kwanza ukubwa wa mechi National Al Ahly na Simba.
Lakini za simu aina yoyote unaweza kuhitaji pia
National Al Ahly na Simba. Sawa, washakutana mara 6 kabla ya EFL. Simba kashinda 3, National ameshinda 3. Kwa moja kwa moja hii unaona hii ni Derby of Africa. Tulivyokutana tena mara mbili, National kaja kupata sare kwetu na sisi tumeenda kupata sare kwao. Kwa mpaka sasa hivi hakuna mbabe. Kwa hiyo unaona moja kwa moja ndio maana wakaamua Simba aje kufungua. Hapa ndio unaona ukubwa wa Simba uko wapi. Na ukitaka kujua ukubwa wa Simba angalia viongozi wake. Try again yale. Yaani kila siku yeye anakuwa ni mtu wa kualikwa kwenye vikao vya FIFA, kwenye vikao vya CAF. Nikuulize swali. Wewe ushasikia rais wa upande wa pili ashawahi kualikwa kwenye vikao vya FIFA? Au sio wao washawahi kualikwa kwenye vikao vya CAF au vikao vya FIFA? Yaani unapozungumzia sasa hivi makamu rais au rais, umeelewa, makamu rais wa nani wa kamati ya mashindano ya CAF anatokea Simba, ni Barbara Gonzalez. Umeelewa? Wametuomba jamani, tunamuomba huyu mtu ili aweze kufanya nini? Kuja kufanya kazi za CAF. Kwa hiyo unaona Simba jinsi gani ilivyokuwa kubwa. Na ukitaka kujua ukubwa wa Simba, toka usiangalie kwenye nchi, toka nje, safiri. Yaani nenda nje ndio utajua ukubwa wa Simba. Hata Nuhu msemaji wa Ghana yule mchambuzi wa mpira. Umeelewa hivi? Mwangalia anapozungumzia Simba anakuambia kabisa when you want to know sawa, how Simba is big. Sawa eh? Toka ndani ya Tanzania nenda nje ndio utajua Simba ni timu ya aina gani. Kwa hiyo wewe unaona Simba tushauza mchezaji sasa hivi Sako yuko wapi? Yupo Ufaransa sasa hivi, si ndio? Banda sasa hivi yuko Mauritania huko. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wa Simba wanatoka, wana spread all over the world. Kwa hiyo ndio maana unakuta Simba inajulikana dunia nzima. Simba tushacheza na Sevilla. Yanga ashawahi kucheza na timu gani? Hawa majani tu Afrika tu Yanga hajawahi kucheza nao. Umeelewa? Yaani unapozungumzia Wydad Casablanca, National Al Ahly, unapozungumzia Esperance de Tunis, unapozungumzia nani? Raja Casablanca. Hizi timu Mamelodi Sundowns, Yanga hajawahi kucheza nazo. Karibuni sasa hivi miaka 10. Sasa wewe unakuwaje mkubwa sio?
glasi protector.
Ili uwe mkubwa ucheze na hawa wamba. Umeelewa? Mara ya mwisho Yanga kucheza na National Al Ahly 2016 si 14.
Safi na kuweza wako bila
Umeelewa? Lakini tangia hapo Yanga hajawahi kukutana na nani? Kukutana na giant yote na akapata matokeo mazuri. Yeye anacheza na vitu vidogo vidogo vya kushuka daraja, Marumo Gallants, Rivers United, Usma, ndio vitu vyake vya shirikisho.
lakini pia
Na huku kwenye mashindano makubwa miaka 26 ndio kwanza ameingia nini, ameingia makundi sasa hivi. Sijui umeelewa?
jisogeze hapa. Ni brand
Kwa hiyo ukubwa huu ataupata wapi? Kwa hiyo ukubwa wa Yanga sasa akiutaka hapa kwenye makundi hapa ndio aonyeshe ukubwa, si ushapangiwa na National. Umeelewa eh? Ushapangiwa na Belouizdad.
Mtoe Belouizdad au mtoe mmoja wapo kati yao ili wewe uende wapi? Uende robo finali. Hapa ndio utakuja kupata ukubwa wa Yanga, lakini kwa sasa Yanga bado ni timu ndogo na matokeo ya dabi yasiwape kichwa, kwa sababu kwanza yale matokeo yana athari kwao. Umeelewa? Kama Belouizdad au National walikuwa wanajiandaa kwa 50% wakijua Yanga ni timu ya kawaida, lakini baada ya Yanga kuifunga 5 Simba, timu ambayo nafasi ya 7, timu ambayo imecheza na bingwa mtetezi katika African Football League na ikatolewa kwa kanuni na National League. Kwa hiyo moja kwa moja watu wanaenda kujiandaa mara mbili ya. Umeona effect? Kwa hiyo wao wanaweza wakajipa kichwa kwamba tumeifunga Simba. Umeifunga Simba kwa sababu ligi ya ndani wenyewe kwa wenyewe tunafanya nini? Tunajuana. Kama wewe ulivyofungwa na nani? Ulivyofungwa na EF. Umeelewa kwamba EF ni bora kuliko wewe. Lakini kwa sababu Yanga amefunga Simba na tayari washajiamini kwamba wao ni wakubwa, wanajifananisha na Simba, kitakachoenda kuwakuta katika mashindano ya makundi, Yanga anaweza akaambulia pointi 2.
Kwa hiyo GB 64 una maana kwamba Yanga kuwafunga nyie Simba ina maana kwamba walikuwa wanajua udhaifu wenu kwa vile ni watu ambao mko karibu sana.
Tunafahamiana hapa ndani. Dabi kwanza na mambo mengi, dabi ina mambo chungu mzima. Dabi una sayansi ya mpira, dabi kuna mambo ya tradition. Yaani walichotuni kwenye tradition. Na ukitaka kuhakikisha hilo, wewe jiulize kwa nini waliingia pale saa 9 kasoro dakika 5 uwanjani. Na wakati homo hapo unatakiwa ukafanye nini? Ukafanye pale ni saa 10. Ndio tutakuwa yani 1 hour before a match. So you are allowed to enter on the pitch. Kwa nini waliingia kabla? Sawa, kuna kitu kinachoitwa game feeling, lakini game feeling you are not allowed to touch within your pitch. Game feeling unapaa pembeni ya uwanja, mashabiki wanakuaje, pressure ikoje, ili kuwapunguza wachezaji pressure, lakini sio kuingia on the pitch na kuanza kumwaga mwaga madawa na kufikia fikia vitu. Klipu zimetambaa huko Morocco, nani wachezaji wote wa Yanga wanamwaga mwaga vitu wanafikia fikia. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa jinsi gani wametuzidi kwenye masuala ya kamati, but not on playing on the pitch. Kwa hiyo hichi mimi nawaambia kabisa wawe na tahadhari kubwa wanapokwenda Algeria. Wanaweza wakakutana na scenario kama iliwakuta Simba. Simba ilitukuta scenario, tukaenda kule sawa na Ulola tukapigwa, tukaja hapa tukapigwa na nani? Na mtu anatoka poti namba 1 Raja Casablanca, tukawa tumepoteza pointi 6. Lakini kwa sababu Simba ni timu kubwa wakajipanga. Kama walivyojipanga National Rally, walipoteza pointi 4 wakajipanga, na Simba walipoteza pointi 6 wakajipanga. Wakaenda robo finali msimu mwaka jana. Lakini kwa klabu ndogo kama Yanga wakikutana na scenario ya Simba, wakaenda wakafungwa Algeria, wakaja hapa na National wakafungwa, wakapoteza pointi 6. Unaenda ugenini na Medeama, umeenda umepoteza. Yanga mashindano atakuwa ameishia hapo, na engineer yule na ndio itakuwa mwisho wake wa kukaa pale. Mimi nawajua watu wa Yanga. I know very well, I know them very well. Umeelewa? Kwa hiyo mimi yani usia na utoa, wasichukulie matokeo ya dabi wakajiona nao wakajifananisha nao ni miongoni mwa magiant, ni miongoni mwa watu wakubwa, waende kama underdog. Umeelewa bwana? Wacheze kwa tahadhari ili waweze kufanikisha malengo yao, lakini instead of otherwise watakuwa ni watu ambao wameingia na fanya nini na kutoka, kwa sababu wenzao sasa wanajiandaa maradufu, kwa sababu National Rally, Belouizdad, Medeama hawatomchukulia tena Yanga mdogo, watachukua ile fainali ya shirikisho, watajumlisha umemfunga Simba, baba wa mpira wa East Africa, East and Central, kote huku Simba ndio baba lao. Kwa hiyo moja kwa moja watachukulia nao Yanga ni wakubwa, kwa sababu umeshamfunga Simba goli ngapi? Goli 5. Hawatakuchukulia kwamba huku ni dabi, mnajuana wenyewe, watachukulia na wewe ni mkubwa. Kwa hiyo maandalizi yao yatakuwa ni makubwa na watakuja kwa tahadhari kubwa. Matokeo yake Yanga anaweza akapoteza nini? Akapoteza matokeo. Timu kubwa yoyote huwa inacheza according to nini? According to match, according to the pitch, according to demand.
Kwa hiyo twende kwenye mchezo uliopita dhidi ya Simba pamoja na Yanga pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mliwapa nafasi ya kucheza na Yanga mkawachukulia watu wadogo, ndio maana wakawapiga bao 5.
Hicho ni kikubwa, ndio kikubwa zaidi. Simba waliwadharau Yanga. Umeelewa eh? Simba aliichukulia Yanga kama kijiswala fulani. Umeelewa eh? Kwa hiyo hakutoa makucha yote. Umeona, amechukua ni mechi ya kawaida kwa sababu ni mechi ya ligi, na ndio maana Simba siku zote huwa na mipira miwili. Simba ina mpira wa ligi na ina mpira wa nini? Wa klabu bingwa. Simba anapoenda klabu bingwa, mpira wake unakuwa ni tofauti, maandalizi yake yanakuwa ni tofauti. Na ile imesababishwa sana na maandalizi sawa ya utawala. Utawala ile mechi walichukulia kitoto. Hata ukifika Nje ya mageti yale unaona mechi ni ya kwetu, lakini angalia the way Yanga alivyoingia, kaingia kwenye mageti ambayo sio husika, funguo za mageti alizipatia wapi? Kwa hiyo moja kwa moja unaona Simba wakati sisi tunajiandaa na African Football League. Umeelewa eh? Yaani mechi mbili za African Football League, mechi ya hapa na kule. Kwa hiyo Simba utawala wote ulikuwa umebezi sana katika African Football League. Wakajisahau kuiandaa nini, kuiandaa dabi. Wakati huo wenzetu wao walikuwa wanajiandaa na nini? Wanajiandaa na dabi mwezi mzima. Na ndio maana wamefanikiwa nje ya uwanja, wametuwini, wamepata matokeo. Lakini kikubwa na uhusia uongozi wangu na uhusia mashabiki wenzangu na wachezaji wangu wote, sasa tufocus kuelekea mashindano ya kimataifa. Kwenye ligi hatujapotea, tofauti ni pointi 5, lakini sisi tuna mchezo mmoja. Kwa tukishinda mchezo wetu, kiporo chetu kimoja, tofauti itakuwa ni pointi 2. Ligi bado ni mbichi, ligi is marathon. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa ligi bado, Yanga atakuja naye atapoteza, Simba tutakuja tutapoteza tena, Azam atapoteza. Kwa hiyo ligi bado kuna mechi karibuni 20 na. Kwa hiyo all in all tufocus kuelekea mashindano ya kimataifa, lakini kwenye ligi nao vile vile hatujapotea. Tumalize mechi ya kimataifa, turudi kwenye ligi, tuendelee na mashindano yetu. Kwa hiyo moja kwa moja mimi kuhusu masuala ya mashindano ya kimataifa sina wasiwasi na mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wape tarehe ya mechi, lakini maandalizi wanaijua, maandalizi ya mechi yao wanafahamu, na the way watakavyonunua tiketi, the way watakavyorespond uwanjani. Mashabiki wa Simba wahitaji hamasa kubwa sana kuelekea mashindano ya kimataifa. Yaani ni very very positive fans kuelekea mashindano ya kimataifa. Simba tuna mashabiki.
Safari mlioanza kituo kinachofuata ni klabu bingwa hatua ya makundi ya robo finali na ASEC Mimosas. Sasa vipi mmejiandaeje kuhusu hao watu?
ASEC Mimosas, ili uweze kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, nishakwambia lazima uwe na nini, uongozi bora. Utawala wa Simba ni utawala wenye experience kubwa, na ndio maana unaitwa mpaka CAF, unaitwa kwenye kamati mbalimbali za FIFA, unaitwa kwenye kamati mbalimbali za nini za CAF, kwa sababu sisi tuna experience ya haya mashindano, tunajua the way tucheze. Simba hata iwe na kikosi cha aina gani, yaani Simba unapoipanga makundi, Simba haijawahi kufeli misimu yote sita hii. Simba tushaingia kwenye makundi mara sita, mara tano, hii ya sita, na hatujawahi kufeli. Ukienda kwenye klabu bingwa mara ngapi? Mara nne. Umeelewa? Simba haijawahi kufeli. Kwenye shirikisho mara moja, Simba haijawahi kufeli. Mara moja tumeongoza nini? Tumeongoza kundi tukiwa na Giant National Rally, Simba haijawahi kufeli. Kwa hiyo moja kwa moja unaona Simba jinsi gani uongozi wake, wachezaji wake na benchi lake la ufundi na mashabiki wake, the way wanavyojua kucheza saa michezo ya makundi. Kwa hiyo ASEC tulishawahi kukutana nao, sawa, tulishakutana nao, tushawahi kukaa nao kundi moja. Kipindi kile kina Aziz Ki, kina Ibrahim Konate, tena ilikuwa nani ASEC ya moto, sio ASEC hii. Umeelewa? ASEC ile ya moto na ilishindwa sawa kufuzu mbele ya nini? Mbele ya Simba. Wakaishia wakashika nafasi ya tatu, wakatoka kwenye mashindano. Tulienda sisi na Berkane. Kwa moja kwa moja unaona kabisa ASEC wanaujua moto wa Simba. Walikuja Benjamin Mkapa tukawatia 3-1, tukaenda nyumbani kwao wakatufunga 3-0, kila mtu alimfunga mwenzie nyumbani goli 3. Lakini Simba walioifunga kipindi kile kule ni Simba ya aina gani? Na Simba tuliokuwa nao ni Simba ya aina gani? Simba ya kipindi kile ilikuwa haina wachezaji wenye experience kubwa. Walikuwa na wachezaji ambao wenye maingizo mengi, kina Duncan Nyoni, kina Banda, kina Kanuti, kina Sako, ndio kwanza kina Enoki Inonga, ndio kwanza walikuwa wanacheza mashindano ya kimataifa. Lakini Simba ya sasa, Enoki Inonga kashapata experience, kashacheza na timu kubwa, Wydad Casablanca kashacheza na National Rally, Shemalo Nshondo kashacheza na National Rally, umeelewa? Chabalala Kapombe washacheza mashindano makubwa, umeelewa? Washacheza robo finali 3 na shirikisho nini moja, umeelewa? Kwa hiyo wana wachezaji wenye experience kubwa. Kwa hiyo ASEC ile ilikutana na wachezaji ambao hawana experience, lakini ASEC hii inakuja kucheza na wachezaji wenye experience kubwa. Kwa hiyo moja kwa moja mimi naiona ASEC inakuja kuziacha pointi 3 hapa na itaenda kutupa pointi 3 kwao. Joining Galaxy, umeelewa? Wanaojua moto wa Simba walikutana na Simba kipindi kile, Simba ambayo ina wachezaji wengi hawana experience. Tukacheza kwao tukawafunga 2-0, tukaja hapa wakatufunga 3-1. Kwa moja kwa moja unaona vile vile Joining Galaxy wanaijua Simba. Halafu hii timu tuna beef nayo. Umeelewa eh? Hii ni mechi ya kisasi, tuna beef nao.
Na beef nayo.
Yaani ni mechi ya kisasi, walishawahi kututoa, sawa eh? Tukashindwa kwenda kwenye makundi, ndio tukadondokea kwenye shirikisho. Kwa hiyo moja kwa moja mimi naona kabisa Simba anaenda kulipa kisasi na Joining Galaxy. Na Simba huwa harudi makosa. Kwa Joining Galaxy lazima atupe pointi 6. Tutaenda kwao tunamchapa, Na akirudi hapa tutamchapa, kwa sababu tunajua mazingira ya kwao, tulishawahi kuingia tukachukua pointi 3 pale kwao. Kwa hiyo no doubt. Wydad Casablanca vile vile tuko naye kwenye kundi moja, naye anaujua moto wa Simba, alishawahi kufa kwa Benjamin Mkapa, anaujua ugumu wa Benjamin Mkapa, na nyumbani kwao tulienda na tukausababisha ule uwanja ugeuke msikiti, watu waombe dua all the time. Kwa hiyo mimi naona kabisa Simba mwaka huu tunaenda kuliongoza kundi kwa pointi nyingi. Yaani hakuna timu ambayo inaweza kaifunga Simba nyumbani kwake. Kama National Al Ahly, klabu namba 1 barani Afrika, bingwa mtetezi wa klabu bingwa, kashindwa kuifunga Simba ndani ya Cairo, ataweza Wydad? Kwa hiyo Wydad akae tayari na awe tayari kuipokea Simba. Tunakuja hapo Mohamed wa tano, tunarudi kivingine, tunakuja kuchukua pointi 3 hapo hapo nyumbani kwake, na tunakuja vile vile sawa na vibe kubwa, na nina uhakika uongozi wangu kama unanisikia, hii mechi naomba nipande ndege nende nikaisupport wapi, nikaisupport timu yangu. Kwa hiyo moja kwa moja mashabiki wenzangu wananisikia wenye uwezo wao, sawa tupate kufanya nini? Tupate kusapotiana ili tuweze tukaisupport timu, sawa katika mashindano ya kimataifa. Mimi naona moja kwa moja Simba kwenye makundi tunaenda kufanya vizuri. No doubt.
Una